Serikali inatambua changamoto ya uchakavu wa miundombinu katika baadhi ya vyuo vya kilimo. Changamoto hizo ni pamoja na uchakavu wa ofisi, madarasa, mabweni ya wanachuo, maabara, nyumba za watumishi, maktaba pamoja na karakana. Mheshimiwa Spika, serikali imedhamiria kuvikarabati vyuo vya kilimo kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili kwa maana ya SDP2 ili viweze kutoa mafunzo ya kilimo kwa ufanisi. Uboreshaji huo unatarajiwa kuviwezesha vyuo kuzalisha wataalamu wenye umahiri unaokidhi mahitaji ya soko la ajira na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika sekta ya kilimo. Aidha, uboreshaji huo pia utavutia wanafunzi kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kati kujiunga na vyuo kama ilivyokuwa zamani na hivyo kuliingizia taifa fedha za kigeni. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali imepanga kuvifanyia ukarabati vyuo vya kilimo vyote nchini ikiwemo chuo cha kilimo cha Mlingano ambapo jumla ya shilingi bilioni 4 zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya vyuo vya kilimo nchini. Asante.